Mtazamaji, wakazi wa eneo la Riverside Ruaka wanahofia afya ya watoto wao huku wakilaumu kampuni moja ya kutengeneza peremende kwa masaibu yanayowapata. Kampuni hiyo inadaiwa kuyaelekeza maji taka na vipande vya peremende ambavyo watoto hao huviokota na kuvila na kuwafanya kuathirika kiafya. Mark Namaswa na maelezo zaidi.
Maji taka haya yanazua hofu ya kuzuka kwa madhara ya kiafya kwa wakazi wa Riverside, Ruaka, Nairobi. Baadhi ya wenyeji wanadai kuwa kiwanda kimoja cha kutengeza peremende huyaelekeza maji yenye sumu na masalio ya peremende ambayo watoto hula na baadaye kuugua.
Watoto wanarogotanga hizi jiskola, lollipop, wanaanza kukula. Wengine wanachukuanga blada, wakitaka kukata wanaumana meno.
Watoto wamekuwa affected sana. Ukikuja mara mtoto anaumwa na tumbo, mtoto anahara kwa ajili ya hiyo maji.
Kwa mara nyingi maji haya yanayosemekana kubadilika rangi hufunguliwa majira ya jioni. Lakini ni lipi haswa linalowavutia watoto kwa maji taka?
Hiyo maji unaonja karibu kama sukari, sukari uchachu fulani, alafu bwana unapata mtoto akilamba, jo unapata wao wanaweza furahia sababu ina uchachu, lakini ni sumu.
Vidole vya lawama vimeelekezewa kampuni ya Kenafric, lakini mkurugenzi wa kampuni hiyo Bwana Bharat Shah anakanusha madai hayo, akisema hata matope yanaweza kutia maji taka rangi.
Kenafric is one of the user of the sewer system, which is used by more than 2,000 people and more companies, and even I don't know who are connected to the sewers. If you put mud into the sewer, it will become brown color when it comes out. You wash your clothes which has ink in it and come out, it will have color. So if there is any colors, and by the way, the sweets are not chemicals.
Bharat anashikilia kwamba uchafuzi huo na sumu unatokana na viwanda vingine zaidi ya 2,000 ambavyo huelekeza maji taka kwenye bomba hilo.
Athari ya sukari, angalia venye inavyofanya maji inachechemka, unaona. Sasa hatuwezi furahia jinsi hii kampuni inayofanya kwa wakazi wenye wako hapa within. So siku moja hata kama inaweza chipua magonjwa fulani, lakini itakuwa too late kutibu.
Huku lawama zikielekezwa kwa kampuni ya Kenafric, shirika la kulinda mazingira NEMA pamoja na baraza la jiji la Nairobi kwa kukosa kuwajibika, wakazi wanazidi kuhofia afya ya wanao. Mark Namaswa, KTN News.